Gaucho, Gaucho, sasa kama si ujinga ni nini? Kama si ujinga ni nini? Eti sasa unataka kuonyesha Wakenya eti umeumwa sana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Ati unachukua kamba unajinyonga. Sasa nani mwenye ako na hasara? Familia yako inabaki kiomboleza, umeacha familia ikiwa tabani, unachukua kamba unajinyonga. Gaucho, hiyo matanga hata ifai Mkenya akanyage kwa hiyo matanga. Usiku tuna familia yako peke yako. Utachukuaje kamba ujinyonge eti alafu unaandika hapo ati nimejinyonga juu ya Raila Amolo Odinga? My friend, kuna vitu zingine hata kama hata una akili, kuna vitu zingine hapo unajaribu tu kufikiria. Watu wenye unaacha nyuma, bibi yako, watoto wako, wewe unafikiria watakaaje? Eti unajinyonga juu ya mtu, si ati umegonjeka, unachukua kamba unajinyonga. Gaucho, by the way, ni nini umefanya surely? Gaucho. Hapana bwana. Gaucho unajinyongaje? Unachukua kamba unajinyonga. Gaucho, by the way. Hata kama mimi kweli mtu amekufa ndio tujakataa. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimeuma watu wengi. Tukisema sasa watu wenye imeuma tujinyonge sisi wote, Kenya itafika wapi? Sasa wewe kwa Wakenya wote, wewe ndio umeamua uchukue kamba ujinyonge, si hata tu umepata ajali ukaeka juu alafu unajinyonga. Gaucho. Gaucho. Ai, hiyo matanga hata mimi hata shilingi moja sisi nikachanga. Ai, mziba wa kujitakia haunanga kilio.
Good morning. Now, ODM's ghetto president, Gaucho, has broken his silence.
Please, mpeni baba yangu Raila Odinga heshima yake. Then akishazikwa mrudi kwa hiyo. Hivi hiyo kitu inaniuma vibaya sana. Eti vijana wanalipwa eti wakuja wavuruge matanga ya Raila. Ombeni Mungu. Baba, pumzika na amani. Tuko na wewe na tutasimama na wewe. Whether huko ama huko, tutasimama vile Wakristo walisimama na Yesu mpaka leo.
Listen to this. Gaucho has warned the president. Gaucho wa ODM amewarn President William Ruto that should President William Ruto try to increase the term limits or interfere with it, he is going to face the largest problem in his life because, first of all, ODM will move out of the equation. Amesema baba atatoka kwa hiyo equation. Then he is saying, why is it that other people have served their term, their normal 5-year term, but you as a president, you want to serve 7 years? Gaucho says it is not even possible. Now, let me tell you, ile confusion yao ya kawaida imeanza. Tuliambia wakina President William Ruto, watu umeingiza huko. Haya, ngoja utajionea, utajionea. Hii resistance itakuwa hapo until upate hao ndo wako na government. Mimi hiyo nimeambia William Ruto hapa mapema.
Wale ambao wanalikuwa wanauliza ni Gaucho, ati Gaucho amepigwa na nani? Sasa nimuwaletee mwenye alipiga Gaucho. Unaweza waelezea vile ambavyo Gaucho Kenya alikufanyia pale Country Bus ndio ukamuokota. Bro, ulifanya kitu ya maana sana.
Bana,
Yaani hebu eleza tu watu wajue ni nini alikuwa amekufanyia ndio ukampiga.
unajua mimi nabebeshanga watu pale Country Bus.
Yeah.
Watu wakienda ushago bana.
Yes.
Saka huyo ametokea hapo, ameingiza zile za naweza mfanyia nini?
Alikuuliza hivyo?
Unajua amekuwa akinidis sana kwa mtandao jo bana.
Niliona hiyo video pia vile.
Akajaribu kuniingizia zile za naweza fanya nini? Venye ujichocha ati ni ghetto president, sawa? Nikamuonesha wewe ni ghetto president kwa wagonjwa wako. Mimi kama mimi msee, huwezi niuzia uoga. Huwezi niuzia uoga.
Unajua mimi huyo mama hoteli hapa ndo alifanya. Nikajua ati Gaucho anapiga. Kuangalia hivi jamaa, ai lakini ulimpiga.
Ule nilimguza.
Ah, ulimweza. Jamaa, nakwambia Gaucho, my friend bwana, wacha kucheza na Waluya. Bro, lakini wacha nikwambie. Ah, ulifanya mzuri. Mimi nilikuwa tu Gaucho chini, hata mpaka mwanaume unarokota mawe.
Ai, si ndio? Bana.
Kama wewe unajitambua tu wewe ni ghetto president, si ungekuja tu ngumi vile ambavyo huyu alikupiga ngumi.
Kaone general ungekunja ngumi.
Au unachukua mawe, ulipigwa. Gaucho, uliona moto yenye hujaona bro.
Hadi unaokota dimanga.
Na kwanza mimi sasa anabaki mimi.
Wewe.
Mimi nitakutafuta. Mimi nitakuokota.
Utajua ujui.
My friend, nitakuokota. Sasa mkapiga Mkapiga Salasya mkidhania ati Waluya wamenyamaza.
Utajua ujui. Tutakumaliza. Mkapiga kijana yetu.
Sasa tumeanza revenge.
Mtajua mjui.
Yaani mtu imagine ati wewe ulimuuliza tu bro. Nilisikia swali ati ulimuuliza ati mbona uliniongelea kwa mtandao?
Hivyo tu.
Alafu anasema ati utafanya nini? Akadhania ati pale Country Bus ni kwao.
Akadhania niko ni kwa mamake.
Country Bus ni Waluya karibu wote na Wakikuyu.
Tutakufinya.
Alafu hiyo ujinga yenye unafanya pale, unafanya watu wanaanza kutusi Babu Owino. Unatuma vijana wanaenda kuanza kutusi Babu Owino kwa mtandao.
Utajua ujui.
Wewe Gaucho.
Babu Owino ni kiongozi.
Wewe Gaucho.
Wewe.
Wewe.
Tutakufinya.
Wewe Gaucho kama uje wewe.
Tutakufinya wewe.
Na tunakuambia tukirudia, kenye ulifanyia Country Bus bado hiyo ni sosa tu. Hata kama ulipi jamaa amefura huko bwana. Eh bwana nishangaa.
Na atakoma.
Nilimwangalia hivyo kwa uso.
Vinya.
Yaani kwani hizi mikono ulimfanya aje?
Unajua maki yako.
Hey, alienda kuinama hivyo ukampiga magoti mpaka ule mama akapiga nduru akasema kwa.
Unajua mimi ni nani? Nilipiga buti inaitwa Maigeri.
Niliwaambia
Akalewa.
mwenye alipiga Gaucho, niliwaambia nitang'ang'ana na kwa fanya mzuri kanipea namba yako ya TikTok, sikujua. Hata venye umeniambia ati unakuja kunimiti sikuamini.
Bana.
Sasa wewe unajitanga pastor vijana.
Pastor wa vijana.
Leo tuko hapa na pastor vijana na yeye alifanya ile kitu Gaucho alikiona kile ambacho hajaona.
Alitoka mbio.
Hata alijaribu kutoa zile vitu zake sijui kumbe pistol zenye anatembeanga nazo ni bonoko.
Ni imbo, hakuna kitu.
Maplastic. Sasa watu ambao wanaogopanga Gaucho, jana mwenye amemuokota videvu nikiona live ndio huyu.
Ai. Niko hapa.
Amefanywa ile kitu.
Na bado nakutoa siaka.
Jamaa alipigwa hivi kwanza, alipigwa vibara hivi kwanza kutoa head chini.
Magi yako.
Bwana fucking ati Gaucho ghetto president, ghetto president. Yaani uliona?
Hakuna kazi.
Wewe si ghetto president, uliokotwa ukapigwa na mwenye alikupiga ni Muluya. Sasa nyinyi Wajaluo, endeni tumo kwanza, hata si Wajaluo. Tukisema Wajaluo ni kama tunatusi wengine, kuna wale ambao wako na akili kama Babu Owino, kuna wale Wajaluo wengine wako na akili.
Bana.
So wewe Gaucho, nenda utairiwe kwanza. Wewe Gaucho ndio ukuje ubishane na Waluya.
Wewe. Na ni venye ulikimbia.
Na ni venye ulitoka mbio, alafu kenye alafu anaokota mawe.
Tungemaliza shughuli.
Sasa umeokota mawe tena unatoka nayo mbio.
Unatoka siaka.
Ati ghetto president, ghetto ghetto kuna kumbavu wewe. Kumbavu wewe.
Mpamvu.
Wewe Gaucho.
Wewe kijana.
Gaucho na wewe kichwa chako inakaa kama njugu.
Takumaliza.
Wewe Gaucho. Wewe usipochunga maisha yako tutakutafuna.
Chunga. Takufinya.
Kumbavu wewe. Kumbavu wewe. Kumbavu wewe Gaucho. Kumbavu ati unatembea karibu na Raila, unaona ulifika. Hakuna, ulikula videvu zako nikiona live.
Chunga mzee.
Ukapigwa alafu unarokota mawe Gaucho. Kumbavu wewe.
Unaokota dimanga.
Kumbavu wewe.
Dimanga ni nini?
Mawe mwanaume.
Mawe ni nini?
Si ujitambue ngumu utoe. Ati jamaa anaogopa mpaka kutoa pesa, anafanya hivi anatoa, kumbe ni plastic tuliona.
Jitambue, rusha kidevu. Toa tukuonyeshe bana.
Matako wewe. Usipotuheshimu sisi na kwanza hujakatwa.
Wewe. Tutakukata.
Hujatairi, unafanya mpaka tunaanza kutusi Wajaluo wengine. Na wewe ndio unatuma hawa vijana wanaanza kufanya vitu za ujinga, wanavamia Salasya, mara wanafanya nini?
Tutachonga hiyo kitu.
Wewe ndio unatuma hawa vijana tusu mpaka Babu Owino. Na usipochunga wewe, Gaucho.
Wewe.
Gaucho wewe. Wewe ati ghetto president. Kukumbavu wewe. Huyu jamaa taua huyu.
Utafinya.
Wacha niwaambie wadau, na hii nitawaambia for free and you mark my word. Unaona huyu jamaa anaitwa Gaucho? Si unaona Gaucho venye anapiga mdomo ya hate speech na haulizwi na hashikwi na DCI na hakuna mtu anamuuliza swali, oh Wakikuyu hamtapita Thika Road, oh Wakikuyu hamtafanya nini? Niwaambie ile kitu ita happen. Gaucho will be killed. Gaucho atakuja kuuawa soon and very soon. And you mark my word. Mimi nisikuangi mwenda wazimu. Mimi akili niko nayo sana. Gaucho atakuja kuuawa. Na akiuawa itasemekana ni Wakikuyu, akina Gachagua na Wakikuyu wamemuua. Ndio kuanza kusemekana Wakikuyu wanaua Jaluo. Okay? Si Gaucho ni mtu anajulikana. Si huyo mtu huongea very ruthless. Si anaongeanga tu papa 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 na hawezi ulizwa. Yeah? Unaona venye ana spreading hate speech between Wakikuyu na Wajaluo. Gaucho atakuja kuuawa. Na ile siku atauawa kutasemekana sisi Wakikuyu ndio tumeua yeye, sasa Wakikuyu tumeanza kuua Jaluo. Mark my word.
Kwa Kenya. Unaona jamaa nimemweka hapa. Huyu jamaa anaitwa Gaucho. Huyu jamaa anaitwa Gaucho. And I'm sorry to say this. Whoever anasikizanga jamaa kama huyu, inaonyesha tu you are so illiterate. And I'm sorry to say this again. Bro, Gaucho atalifanya vita ikuwe 2027. Mkiendelea kumspare hivi, mkiendelea kubali msee aongee vitu kama hizi, huyu msee ataleta vita. Kindly. Huyu jamaa inafaa aangalie kitu anaongea. Gaucho, sometimes usikue mtu tu unaongea kitu bila kufikiria. Unaona? Sometimes usikue tu mtu unaamka asubuhi unaropoka kitu bila kufikiria. Mbona wewe siasa zako ni za kutangaza vita?
Or ama kuna mtu amekutuma mwenye hawezi kuja kutuambia sisi anakutumia wewe. Bro, hii ni vitu gani unaongea? Wewe kwani 2007 ulikuwa Uganda ama ulikuwa Tanzania? Huko uona chenye ilikuwa ina happen. Wewe ni mtu mzima, nadhani hiyo time ulikuwa ni mtu unajielewa. Ni vitu gani unaongea? Gaucho, wewe hata unataka uheshimiwe, lakini ukuja wa kamera unatangaza tu vita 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 vita, Wakikuyu na Wajaluo si Waluya. Wewe kwanza nani alikwambia Waluya tuko kwa hiyo mix? Hati wao Wakikuyu tupatane Thika Road, Wajaluo na Waluya tutokeze. Nani alikwambia Waluya tuko kwa hiyo upuzi? Kama sisi Waluya huanga tu vote kwa ballot moja. Nani alikwambia sisi tunaweza kuja tuanze? Bro, siasa ya sasa ni siasa ya amani. Pali our economic status ya hii country paliko sahi, hatuwezi imagine vita ikitokea vile kutakuwa. Sometimes reason. Fikiria kesho. Wacha kufikiria hizi handouts unapatiwa kidogo kidogo unakuja kuongea. Na mimi najua jamaa maybe si anaongea. Ni kama anaongea vitu ma leaders wetu hizo ongea. Sasa yeye anatumiwa kama puppet. Yaani unataka kuniambia bado kwa hii generation kuna mtu anatamani vita za kisiasa? Vita. Vita. Bana Gaucho, acha mchezo. Acha mchezo bro. Acha mchezo. Kuna watu tunapenda mafamilia zetu, kuna watu tunapenda majirani yetu, kuna watu tunapenda country yetu as a whole country. Tunapenda nchi yetu. Sasa ikifika mahali mtu anataka kuleta vita ndio irudishe country yetu nyuma, hata kubali hiyo bro. Hata kubali hiyo bro. Enda Jacaranda, enda pale mnaendaye Jeevanjee, enda pale piga siasa safi. Go sema facts zako mzuri tu bila kuleta vita. Hapo ndo tutajua kama uko na akili. Lakini wewe kila kitu kiongea ni ati vita, Wakikuyu hatuwezi, sijui nani hakuwezi. Bro, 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 bro. Ah, tusielekee huko, tusielekee huko. Kenya is big, Kenya is one. We love this country. Unaona? Hii vita za kikabila tulishazika huko. Ndio maana tunaona wakati Gen Z walikuwa wametokea, walikuja wakatoa kiti ya ukabila kiasi. But wewe sasa ukipatiwa tu podium unaanza kusema tu vita, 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 Wakikuyu, Wajaluo, Waluya, Wakale, yo, yo. Wewe ni kama hujui vita poa.
Kweli Raila amekufa, kwani kuna ajabu gani? Wanadamu zake zimetimu, ametangulia na sisi tuko ndiani. Lakini kama kuna alokufa leo, kuna wanasiasa leo wamekufa. Wengi, wengi, wengi. Kuna tena cha Baba Nsema. Baba Nsema Kanzenge baba.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile, ama niko high jua lies zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.